Tena wajua.
Mungu.
Hebu achana na mimi. Nipe simu wangu, nipe simu. Mimi ni oya natumia kijiji kabambe hichi ile kubwa na kule kwa sababu baharini kule, alafu namnunulia chochote atakacho nampa, alafu ngoa nitapeleka nje. Tuna nini sasa? Kwani umfiliwa? Toa. Toa laini zako. Toa laini unipe simu. Kule nda kufunga kule. Hiyo biashara ndo mbasi. Nipe.
Ayo niache hebu.
Fire, si fire. Kazi ni ngumu. Sasa ni pole sana, sina ubaya.
Poa. Kwa fit.
Tuko fresh.
Poa kabisa.
Mimi pia ni content creator. Nataka kuwauliza tu jambo, labda mmeona sura kama hili TikTok ama pali popote ama muijui kabisa. Okay, mimi ni content creator.
Ani mgeni kwetu.
Acha niwaonyeshe kazi yangu, labda mnaweza songea tu niwaonyeshe. Sina ubaya, lakini ni ile hali ya kuomba support na si ile support mbaya ati ya pesa ama ni ile kazi tu ya support. Kazi yangu ni hili, acha niwaonyeshe. Naweza shika tu mwangalie.
Sure.
Jasikia kitu kama hicho?
Sasa tukusaidie vipi?
Mimi nawaomba cha kwanza tu sana sana yenye ningefurahia sana ni mni subscribe, tunatafuta ile support ya subscription. Alafu mimi pia ni mgeni hapa, ni ile nimekuja day yangu ya pili hapa, ile najaribu tu kujimarket kwa watu wenye wasionijua. Pia niko na mafans wangu mmoja wawili hivi wenye wananijua, tunakutana tunasoma vitu tofauti tofauti, ila mi hufanya interview sana sana. Hiyo ndo kazi yangu ya street tu, zile kutaka kujua mila za watu. We do what is called documentation tu za maisha tofauti tofauti, counties tofauti tofauti. Unajua Nairobi si kama Mombasa.
Ngoja jina waliojitaja.
Mombasa COMRADES FLAVOUR ndo hiyo.
Poa basi kufika home utafuta subscribe, si ndio?
Najua najua mtasa
Eh, hata pia wewe usubscribe kwa yetu, sawa?
mkono, hebu nione, unajua search na hii, search na hii, search na hii, usiogope.
Yetu inaitwa
Unajua watu ni kusaidiana, unajua
Ah, sawa, kusaidia sio tatizo, lakini sisi tuna haraka. Sasa madamu ushasema wewe ni mahesabu yako. Wewe utaniniwa.
Unajua mnaweza enda na madam mfike huko mbele useme hata achana huyo kijana vitu mmesema hazi make sense.
Kwa nini si wewe pia una subscribe? Pia sisi ni content creator hivyo hivyo.
Wewe na mzee.
Haya peke yake. Mimi natemua hiyo watu sasa.
Nilikuwa nakutania naye.
Si mambo ya.
Oh, ni uongo.
Jokes.
Oh. Na pia hata mnaweza salimia watu wangu jameni. Niko niko
Hata sioni. Shika.
hiyo maanisha amjulikani ama
Bado ni changa.
pambano changa. Ndio unajaribu jaribu zile za kutafuta tafuta.
Eh, labda TikTok peke yake.
Si mbaya hata hata si tumewaalika mimi, ila tu TikTok sana sana ni mafake accounts, but sasa YouTube ndo tupo sana. Na ni kazi tumefanya saizi ni miaka ya 5, sijui yako umejaribu
Haijakaa sana nawe. Mimi yangu nafanya tu kidogo kidogo kwa sababu na promote chakula zangu mimi mwenyewe niko na
haijafaa.
Sema ni mpishi maswala ya mtu chakula vile mambo ya delivery mambo kama
hoteli.
Oh, sama mambo za upishi upishi mnaweka tu.
kuna party zile upishi vyakula vyakula.
Mtu akiwa na ka event hivi anaweza kukuita mpige
Eh, event sasa kuangalia sasa ndio hivyo.
Eh, hapo sasa utakuwa
ile serious, au unaweza pick event ukuja na team, tuseme nikiko na
eh,
Ndio kazi yake sasa hiyo.
pilau, biriani, kila kitu, mahamri, chapati, kama
Yaani mambo ya ya uswahilini yani.
na sasa si unajua, ndio maana nasema saa zingine mnaweza kutana na mtu mgeni na mjua anafanya nini.
maharagwe ya nazi.
Ndio.
Kama saizi hata vile umesema hivi, unajua niko na timu yangu, timu yangu ni kubwa. Tuko katika tour, tunafanya tour East African tour yote, ndio maana hata tulikuja 001 na siku zote za mwisho lazima kuwe na pati kubwa, na hapo tunataka wapishi.
Eh.
Kama uko sure unaweza pika na ulete wapishi wengine wawili wa kukusaidia, because tunataka zile za uswahilini.
Yeye ana hoteli sio watu wapishi, yeye ana hoteli. Yeye uswahilini, mambo
Haya yote
Nyinyi mko wapi?
uswazi.
Mko wapi nyinyi?
si tuko Nyali,
Oh, Nyali basi hata Nyali si mbali, sisi tuishi hapa Bamburi.
ni open tent tu, tuko watu kama 12, upishi zile classic za kipwani tu za uswahilini na seafood.
Hayo waweza kusema tu ni hiyo mambo ya seafood, mambo ya nini ukasema inakuwa wepesi, yani mtu kama ni chakula nakuletea, wasema tutaka chakula gani asubuhi, mchana, jioni.
Na mimi pia nitakwambia pia naweza salimia watu wangu ukawaambia kazi yako, maanake unaona hapa ni watu kama 1 million wana watch.
Sasa nawasalimia wako wapi?
Oh, nakuwa tu na kamera namwambia washe, si unaona cameraman ako huko,
Oh.
Unaona ako huko mbali.
Kwa hivyo Kwa hivyo wewe mbona ulimchukua
Unaweza jimarket, unajua siku hizi ni digi, hajaanza kuchukua. Hiyo ni kitu yani unaweza waambia, hiyo ni idea tu umesema. Unaona vile umesema sawa, wewe ni mpishi. Na si ni watu tofauti wanatu.
Acha nimpisha, mimi niko chini baharini kule ni kapteni. Sasa watalii ama mtu
Oh, wewe ni captain.
nataka samaki kubwa kubwa sasa.
akija kule kule mahesabu ya kule kutaka kuja, mimi nakupeleka deep kule, kuna kuangalia vitu kule na kwa wepesi
Eh.
Sasa muone tu vitu mnafanya ndo vitu natamani nifike huko, kama unaweza nitembeza na boat
pia. Sasa mimi naweza kukuzungusha kutembeza boti na kutembeza kutaka seafood.
Tembeze huko.
na timu ya boti wabeba watu yako wabeba watu kaa wangapi?
Mimi nabeba watu 20.
20.
20 kubwa ile.
Kumaanisha watu 12 unabeba, hamna shida.
10 na ile wabeba. Maana niko na mbili, kuna kubwa na ndogo. Sasa hizi kwa sababu ona kidogo ona watoto wa shule wanaingia kidogo, so nini support uko chini. Lakini ikiwa juu huwa inakuwa wepesi sasa.
Okay.
Sasa ndio kidogo tunachukua vitu kwa sababu ana oda ya kupika. Sasa leo mimi niko off na yeye pia kidogo anachia mtu pale yuashika. Tukaenda sokoni tukachukua vitu wenyewe. Sasa uzuri tunaenda kuchukua vitu.
Sasa unaona, sasa unaona tukikutana tunaweza promotiana, mna ni promote, mkisubscribe mimi na wapromote, na hakikisha leo hii niko hapa wiki 2, lakini kabla niende nipande boat kimono unitembeze tembeza, sijui kama boat inaweza fika hadi Mtwapa, sijui.
Hapo sina hapa. Sasa inategemea utakupeleka wapi, kama ni deep sea ama ni wapi, ni wewe utakapos.
Deep sea pia mtu akitaka ende.
Sienda. Si ni kwenda.
Deep sea naogopa bana, sijui kuswim.
Nini sasa kuna maflota tutakupa.
Ah, mwenye baharia huyu hapa.
Si floater na mimi capsize, naonanga hizo vitu kwa ni ngumu.
Ile pale ni ngumu. Yaani ngumu kwa mambo ya kuzama, lakini kama flota ipo pale pale, mimi nipo na niko na wenzangu pale, na mimi mwenyewe ni kapteni pale, na kwa urahisi kukusaidia.
Ala nikizama
Eh, huwezi zama.
Yaani
unanisaidia.
Anatoa bingwa wangu huyu.
Ni kitu uko na experience, ni kazi umepika for long.
miaka 15 sasa hivi.
Ni kazi rahisi ama ngumu?
Kwa mtu ambaye anaona atakuta ngumu, lakini kwa mimi nishazoea. Alafu sasa unajua mambo ya pwani, lazima mambo ya bahari uyajue, mambo ya kuogelea, yani ni vitu ambavyo vipo wazee wetu kwa wakifanya, lazima kwa tukija nao tukiona baharini vile vile kuchukua samaki.
Niko na maswali mengi natamani kuuliza kuhusu sea na deep sea sana, lakini sasa tena mnasema mko na haraka, na mimi pia nimekuja kusoma hizi vitu, na nikizisoma pia lazima niwashukuru kidogo, niseme mmenipatia knowledge na ile intelligence kidogo nimesomea pwani.
Sasa ndio tukaninio. Sasa tuhamia sokoni sasa, lakini tunatafuta time
Nataka kusoma ya upishi, nataka kusoma ya deep sea, nataka kusoma tu zote.
Karibu hotelini kwetu hapo Bamburi tu si mbali.
Pia Bamburi hapa pia nimekaa siku mingi,
na kupona hapo ni kuna Swahili dishes hapo, ukija utatupata sisi. Mambo ya biriani, pilau umalize hapo.
na ma octopus hivi nikitaka kukula.
Octopus wapata, bora uweke oda yako tu.
Yapo, si ni oda. Maana ukisema oda sasa kuna samaki kama changu una au ndo huko.
Oh, hiyo lazima order. Changu una ni gani?
Ni samaki au pia.
Utaziona ukija nayo, ndio tuambie lini waja.
Waje hadi pale tutachukua namba na kwa uzuri sawa wachagua. Sasa hata supu ya pweza pia.
Bebe bebe ni kali. Unajua pia.
Unasikia supu chakula supu ya pweza.
Sikia kweli.
Takufanya uwe strong once.
Sasa kila kitu pwani, kila kitu pwani wanasema nini kufanya tu mtu awe strong strong kila kitu.
Mwanamke wako yani, atasikia raha mwenyewe. Ah, hiyo pweza hiyo mwenyewe atauliza.
Hiyo ni special leo, kama hujaoa sikuruhusu utumie. Usitumie pweza wala usitumie supu.
Pweza ndo nini? Sijui kizungu watahitaji.
Hiyo topizo supu.
Octopus.
Oh, octopus ndio pweza.
Tapisa.
Si octopus ni octopus.
Ndio hiyo hiyo.
Kwa hako sawa.
Bora umeelewa tu. Sasa hiyo ndio ipo.
Octopus.
Sasa supu yake kuna vile yani na unajua huko Western, sisi ni wa Western tunaita ni kama mkombero ama ni gani?
Sasa supu yake ile Hiyo inazidi hiyo mara tatu, kwa sababu hiyo kama ni kijana haujaoa haufai kula. Alafu pili lina joto mwilini. Sasa unajua kupata joto lazima uwe na mtu naye kidogo.
Si utaua mtoto wa mwenzako.
Sasa hiyo sana anatumia wazee kwa sababu nguvu zao kidogo zimekwisha.
Oh, sasa kukua.
Sasa kama kijana wewe una nguvu zako haufai kunwa. Haufai hivyo hivyo. Sasa sio msitu mkombero na nini hiyo ukipiga hiyo ujue.
Mama mi, simsalimie tu watu wangu tu, yani nyinyi watu fani tu. Wangependa hata kuuliza maswali mengine but nitakuja hotelini tuonge zaidi. Tuasi, nikikuja pia uniita mzee sana nieleze mambo, wewe ndio mnajua vile mnapanga maneno. Msalimie hata watu wetu tu tafadhali. Kwa kamera tu unasema hata hai.
Hai.
Acha nikuvalie. Ndio wakusikia vizuri tu tafadhali. Mimi unavaa ile bling bling.
Ah, mimi sitaki kuvaa mimi.
Okay. Ukivaa ndio utasikika. Sasa unajua ni digital hizi mambo zetu za jen, acha kuvalisha.
Kama hakukuvisha pete acha.
Ukishanivalisha hii tunaenda nayo nyumbani.
Kwani yetu.
Hiyo ni unga yangu ndugu yangu.
Sasa inaweza kushika mkono na lazima nivae.
Hii mkienda nayo ila ndio unavaa ndo swag yake.
Mimi naona nikishika mkononi ndio itakuwa wepesi.
Mashaka. Sio katutoa kafara tu hapa.
Hii si ya kafara sasa. Mambo ya kafara ni ya pwani, si ni watu wa bara tuelewe.
Ah, wapi hata bara pia huko siku watu wanakufa na nini hiyo, si ndio hivyo?
Wazavaa ushangaa usiku umeanza kunyongwa nyongwa.
Hiyo ni mambo ya wazee. Sasa kijana anajua hata mambo ya kafara ajue wapi.
Hata siku hizi wazee walikufa au vijana si ndio wanafanya hizo biashara sasa hivi.
Hapo ni pwani, hapo mnatuokelea, si watu wa bara.
Huko huko bara wingi huko ndio nini mtu ataka yani kwa sonko ataka kuwa ninio mapema yeye, yani ataka kuomoka.
Kweli huko huko.
Kwani utashinda unatoa kila mtu kafara?
Si watu wako. Tunasikia siku hizi wenyewe wanavyojipanga, yoyote utakayotaka wewe
Nisalimia watu. Acha. Tukuja mbele ama nyuma? Hivi kanda tuonekane at least.
tuonekane.
Mambo na subscribe.
Nakujua.
Hawa ni supu wanasema mimi ni mtu wa kutana kafara.
Oh. Sasa mimi simu yangu nini yote
Asante sana. Si unaona mami unaweza
Sasa wanataka kusimamisha barabarani tugongwe na
ama kuangalia iko wapi?
Na hapa hapa mimi ndio nitasimama hapa, acha nipige picha hapa.
matuktuk au? Ah, jamani, wewe wataka kutugongesha pikipiki sasa.
Hamwezi kuogopesha. Hapo iko sawa. Hata hazipiti mingi hapa.
Sasa ndo tushike ama ikiwapa iko sawa?
Ikiwa hapo iko sawa.
Oh, sawa.
Umeshawasha?
Mambo tu ni shwari tu, salimia watu waalike Mombasa, wakikuta wanaweza watafuta captain, unaweza watembeza wafurahie, wasome mambo ya maji nini. Najua kuna historia mingi hapa za Mombasa.
Ati maji maji baharini, si maji maji.
Baharini yani, yani mibaharia. Wenyewe wanajua kama baharia.
Kiswahili chenu pia kidogo kinanipiga chenga, lakini nilinunua kamusi jana, najaribu kuisoma soma kidogo kidogo, polepole, alafu nikiongea na watu kama nyinyi
Ah, pole pole ndo tutajua. Eh, ndio.
mtaikamata vizuri tu.
Hamna wasi. Sasa tayari shosha ama tuna vipi?
Hii iko on on.
On. Oya, mambo vipi? Hapa ni Captain Tofi Chege. Nikiwa maeneo ya Pirates. Nawaambia wale walioko mbali karibuni sana.
Tofi Chege.
Tofi Chege.
Sio tofi, tunajua ni kasweet fulani tukiwa watoto tulipenda
Sasa hiyo ndiyo Captain Tofi Chege.
Si trophy,
Hey,
Eh.
toffee.
mami ama bibi wa captain.
Haya. Haya, habari zenu watu wa nini? Umesema inaitwaje hiyo channel yenu?
Comrades Flavor, the only flavor in the city.
Comrade Flavors. Haya, Comrade Flavors. Hi, mi naitwa Nadia, mume wangu huyu hapa.
Nadia Mukami ndio tunajua, lakini ni sawa.
Mwasalimia. Karibuni kwa hoteli yetu jamani, mje mpromoti
Mambo ya Swahili dishes.
Ulisomea upishi ama ni kitu ulianza kusomea upishi?
Swahili Dishes. Wewe wataka kutufanya tugongwe sasa wewe. Eh, mume wangu huyo pale nipeleka nikasomea.
Na alipeleka akasomea. Unajua kuna kazi huwezi fanya bila kusomea, na hapa kwetu kulivyo unasomea.
Oh, si ati ni talanta. Unajua pia kuna wale watu
Ah, talanta gani wewe ndio upika manini?
Wazee wapo walifundisha, alafu sasa ikabidi ngine akasomea, kwa sababu ni issue ya Uswahilini, lazima vitu kama hivyo viwepo, kwa sababu masuala ya kuvanazi na nini yani.
Tusonge hivi, acha tusonge na hapa. Hapa. Hai, huku magari. Yaani magari wakiona barabara tu wanakufinyilia tu pale.
Eh, hapa ni Pirate saa hii, si unajua watoto wako ninio saa hii.
Asiwajua sasa sasa hivi itakuwa ninio, watoto ndio wako washafunga funga.
Oh, lakini hali ya udereva hawafai mtu akiwa barabara kama Mombasani mnaendesha
Ah, utagonga kwani barabara ni yenu wewe.
Ah, inategemea ni position gani umesimama kwanza, ndio unagonga. Huwezi kugonga kwa hiyo position hiyo.
hata kwa ship watu wakiswim huko huko na boti yako unakonga wenye wanaswim.
Ah, hiyo ni tofauti na barabarani.
Ah, sasa barabara huku na kule ni tofauti. Unajua kule ona hapa sasa wako wengi, ni kama ona rush, kila mtu yuania. Lakini sasa kule uko peke yako ama mko wawili, unajua mwenzako ndio kuingia hivi.
Alafu si unajua saa hii wanafunzi ndo wengi ndo maana.
Oh, sasa ndo wanapita wanafunzi wanaswim
Yeah.
Mm.
hapo at least.
Ndio. Tuambia kaka, karibuni Mombasa 001.
Eh.
Ndio.
Mami, nilikuwa nakuulizia, oh, ni kitu ulisomea. Unajua kuna wale wapishi wenye labda ni kiutalanta, labda mamako alikuwa anajua kupika, ukaenda ukabobea,
Eh. Ah, sina utalanta huo mimi.
Ah, huyo nilimpeleka akaenda akasomea.
Alinipeleka shule.
oh, ukaenda ukaisomea ukaikamilisha, ukapata stakabadhi vizuri.
Mm. Eh,
Dokumenti zake yuko nazo.
So you are a professional chef, hauitwi mpishi yani chef.
professional. Chef chef.
Sasa ile chef kabisa.
Chef.
Mm.
Ah.
Hatu captain ulisomea?
Mimi nasomea.
Oh, si kitu nakaa tu hapa baharini alafu
Ah, mzee wangu kwa akifanya, lakini sasa yule kwa mimi najua kuogelea kabisa, nini nikasomea kusudi nipate nini certificate, kwa sababu mtu akileta babake yeye alikuwa baharia kitambo, lakini yeye pia baharia, lakini sasa inakuwa tofauti kwa sababu sawa najua kuogelea, lakini sina zile certificate. Sasa unajua kuna certificate kwa muhimu, sasa masomo yanakuwa zaidi pia.
oh, so nyinyi ni professionals.
Ndio professionals.
Jamani, una maswali mengi, twachelewa sisi.
Ni kujua tu
Tushasalimia watu wako, si ndio?
Sio kwa kusalimia tu, si ndio? Ama kuna lingine?
Kuna lingine hata unajua mmeongea na mimi mmesema mna sokoni. Mimi wa mara mingi tukitoa Comrades Flavor siwezi waacha bila flavor, lazima ukifika huko utolee mama kitu bili yetu.
Ah,
Amezoea yake ya kupika, yeye pia nda kule kwa hoteli fulani ya mheshimiwa zake.
ah,
Sasa hivi hata natamani tu mniambia mjakula lunch ndio nifurahie. Neno moja tu.
ah, wapi? Sasa lunch wakati nini hoteli tuko nayo, wajua inashangaza hata wewe unapika unajua kuja.
Unajua mara mingi hata pishi hafai kula chakula yake peke yake.
Ah, pia mimi.
Pia anataka kuonja ya wengine.
Sasa unajua mpishi lazima uonje ndo ujue leo nimeongeza chumvi ama sikutia chumvi.
Eh. Sasa nataka nipike alafu ndo niambiwe nimepika sumu.
Hautashindi una shiba na kuonja onja.
Ah, ni ile test kwa sababu kuna chumvi mwingine hali chumvi, tutaangalia ile test ni vipi. Oh, hapa pako sawa.
Hiyo ni testi.
Ah, sasa test ndio sasa sisi watuli kushiba ni ile ile biting biting ndio nini sasa.
Sasa nataka umpeleke hata leo achukue, mpeleke hoteli moja ndio mkumbuke nayo hii time.
Nimpeleke
Atanipeleka jamani, hiyo ni jukumu lake hilo.
tutakwenda wacha tuanie sokoni kwa sababu hiyo ni majukumu yangu mimi.
Mbona mkumbusha na?
Mimi ni majukumu yangu lazima nifanye na nitekeleze.
Ah, hii sasa ni yetu, unajua tunafanyanga content ya kifamilia.
Aha.
Tukipata bibi na bwana, mimi ni ambassador wa good marriages. Mimi natakanga watu wamemari wa motivate watu wengine.
Aha. Wewe ushaoa?
Kama ni ngumu, mimi nishinda, ndio maana lazima nifanyie content. Hata
Ah,
Ah.
coach ni
Sasa inakuwa
sasa wewe
mchezaji.
ngumu.
mwenyewe huna hata ndoa, watakaje kutushauri?
Coach ni mchezaji.
Coach
Spain ilishinda World Cup, yule coach ashaicheza mpira,
hajacheza lakini maplayer walicheza.
maplayer walicheza. Sasa hata mimi ni coach.
Eh. Sasa unajua kuna mawili. Unaweza kuwa ni coach ulicheza ama ni coach umeuona unapenda kucoach lakini sio coach ambaye umesomea.
Ni kitu nimesomea
Sasa una experience ni coach wewe.
vizuri sana. Sasa hapo nimeicoach professional, hata mimi niko na stakabadhi pia, nikajaribu ikakataa. Sasa niko na experience.
Sasa kukataa na nini mtu huwa analazimisha, kikataa lazima ulazimishe, sio ukatae wewe kwa rahisi.
Nikuulize leo hii au umesema kulazimisha, sawa. Leo hii uko na watu wangapi?
Eh, watatu.
Leo hii ukagundua watoto watatu si wako wote, utalazimisha?
Ah, lazima nijue kwa sababu damu ni nzito kuliko maji.
Lakini ushajua umeenda DNA
Ah.
Sasa mbona unamuuliza maswali hayo ya mara ya watoto
wakasema huna. Amesema
Lakini unajua watoto sana, mama ndio anajua watoto kuliko baba,
sijui nini?
ni
unajua?
Eh, msha
kweli, ndo nasema, ndio nikasema uende DNA chini ya maji kama mzazi, saa zingine juu ya hali ya kushukushuku ukapata
Eh, siri ni mama anayejua. Ah.
watoto wenyewe wanafanana mpaka mdomo na babake.
watoto watatu. Sijasema hao,
Mbona unataka
Ah, sasa hiyo
sijasema hao,
kusema tuwaende
ngoja au mahesabu
huu ni simu
DNA? Ah, wewe sasa wataka kuenda mahali pabaya wewe.
sikiza, au mahesabu ya kwenda DNA itakuwa umshuku mke wako.
Hebu eti
Sasa hapo utakuwa kuna tatizo. Lakini ikiwa mpenda mke wako na nini uko naye sawa, kwa nini uende DNA? Au kuna tatizo gani hata muende DNA?
Unajua kuna issues.
eti
Unajua kama hapa nimenotice huku pwani mnakwanga freestyle ni vizuri, unaaminia bibi yako, mke wako anakuaminia, kitu nzuri sana kwenye ndoa, lakini mara mingi watu pigwa chenga.
Ah, chenga juu ikawa hakuna uaminifu. Yaani ikiwa kwenye ndoa kwa uaminifu na kwa mambo ya rahisi.
Hivyo wewe unataka kusema wewe na bibi yako umemwamini 100% yenye wewe ndo tu kijana hapa mwenye hakuna jamaa fulani tu anaweza mkoroga akili kidogo aingie box.
hamna.
Sasa umeona ni mahesabu yako, lakini kutoka maisha yote tuliotoka tunapendana na tuaminiana.
Ah, wewe nao una nini lakini?
Ingekuwa tuaminiane, ingekuwa hata mahesabu ingekuwa tofauti mengine.
Leo ni keka bet. Acha tu basi bet ndio uongezee stock ya kwenda kuchukua vitu kwa soko.
Astoki ya nini upe wakati mimi shampa?
Watoto sasa hii akurudishie sasa.
Mbona unatutatiza wewe? Ah, hizo nirudishie.
Ah, ngoja ngoja ngoja, ehe, haya
Hii bet. Sikiza bet kwanza. Bet ndio muhimu.
Aha, ndio.
tulete hiyo stock yako.
Una watoto watatu, watoto watatu ni wengi. 8,000 naekelea chini.
Ah,
Nataka unipate. Na tupatane vizuri.
nakupata.
Tunaekelea bet vizuri. Hata simu unashika hivi unaniambia tu sasa tuma ndugu yangu umesema 8,000 kiesha.
Tumana sasa hii basi tuone.
Sasa sikiza, bado hujasikia bet. Bet ni hivi. Si cha rahisi.
Haya, si cha rahisi haya.
Uko na simu yako hapa kwa.
Simu yako.
Asante. Una simu mami?
Ni hapa, ni namba ya M-Pesa unataka simu wewe.
Asante. Mimi kazi nimewekelea 8000.
Aha,
Mimi naangalia simu zenu mbele ya mwenzako, kama ni yako mbele ya mama. Nikipata umeandikia msichana yote I love you, nikipata umependana na msichana yote mpango wa kando, mniachie 8000 yangu.
haina shida. Tutakuongeza.
Nisipopata na wapati,
Takuongeza iwe 10, sawa?
Hebu ngoja, tuwafanya nini?
naangalia simu, enda kwenye messages, tukipata kuna mpango wa kando, mniachie 8000 yangu.
Tumana kwanza hiyo 8000 kwanza.
Na nisipopa hata nyinyi lazima msemele. Huu umesema utaongezea.
Nitaongeza eh.
Sasa juu nisitumane na situmane kwanza, ina kanso tunaangalia hakuna kutoka hadi mtu mwenzake, mtu alipe mwenzake.
Oh, sasa hivi rashi natuania sokoni na vitu vingine tutavikosa vipi?
Eh?
Sasa naona mahesabu mengine ni tofauti. Sasa lobaki sisi tuende sokoni. Ama mahesabu yake siku nyingine.
Achana nayo tulize.
Ndio pabet.
Beti ya vipi sasa?
Wewe beti yako kama ni pesa umeshaweka ungeweka. Watu wengine siku hizi ni wakora bwana wewe.
Ah, pesa iko. Shika simu, pesa isipokuja nirudishe.
Simu ya nini?
Aleti. Ngoja tushike nayo uhakika.
Shika simu hii simu yenyewe nilinunua bei ya shamba hii.
Simu gani hii kwanza? iPhone hii. Tunaenda tunaiuza.
Ah, zipo siku hizi za kulipa mdogo mdogo pia zipo.
Hii simu mdogo mdogo hii hata iPhone hawezi kubali hiyo. Hii unachukua 256,000 unaekelea chini unapatiwa. Bila hiyo hawakupati. Si unaona ya mdogo mdogo ingefunguliwa hiyo.
Angekata hii tunaenda tunaiflash wewe unajua tena flash.
Pia hawezi flash.
Kwa nini?
Pia hata ukienda isha mark sura yako, ukienda hivi unakuwa tracked to within 2 minutes.
Ehe, sasa
Ah, bora utoe password, si ndio?
Hata with the password bado huwezi flash kitu.
sasa nini sasa?
Haya sawa basi.
Sasa
Biti gani hapo?
ya message ama uko na mpango wa kando, mbona waogopa?
Sasa unaposema tofauti delete nini?
Na usidelete.
Simu yangu hiyo na message delete wala nini?
Iko wapi smartphone?
Ah, smartphone kwa nyumbani nilikuwa naweka kwa moto. Akatoka na hiyo.
Sasa shida ni sasa hiyo ndio labda uko na mpango wa kando.
Ah. Sasa mpango wa kando simu yangu mimi kwanza haina password, alafu pili mama ndio yuajua, maana yake ndio namwachia yeye 24/7, yeye ndio ya receive yafanya
Hana, mume wangu ako vizuri nawe.
Labda hana macho kama yangu mimi.
kila kitu. Ya vipi macho manne ama
Macho manne.
Macho maana
basi tabidi nimtafutie miwani afae miwani ya macho manne naye wasemaje?
namwamini mume wangu nawe. Ah, angalia uletezwe 8,000.
Labda utalia, utalia.
Ah,
Nilizwe na nini namwamini.
Uko na handkerchief?
anashifu ya nini sasa?
Ah, wengi hujichocha lakini wachache hutoboa.
Fanya fanya utumaniwe hela basi.
Napata mzee anatumia watu pesa.
Tuongeze stock.
Sasa ukitumia sasa zilizokuwa kazi si nini kazi eh?
Sasa anatuma na pesa labda kama ni kazini kwake, ni lazima kama wewe hebu ngoja nikuulize.
Sasa pale tumana eh.
Kwa kazini kwake si lazima atalipwa na simu ama? Obvious.
Penda vile namtetea.
Ah, ndivyo maanake kukutuma ama kutoa lazima ndiyo hivyo.
Namtetea kwa sababu namjua, sitalala kitanda kimoja namjua naye.
Tena Kenya Power lazima ni confirm, labda si Kenya, labda ni msichana ameseviwa Kenya Power.
Ah. Eh.
Unapata vituko, nimeona watu save pa kwa kando Equity. Unadhani ni mambo za benki, kumbe Equity ni side chick.
Basi sio mimi. Mimi nampenda na namwamini.
Huwezi jua, acha tu niende kwa utaratibu tu hivi. Manake 8000 pia si rahisi kutoa hivyo kama tuendi na utaratibu. Hii mshuku na msichana wote tu. Shida ya mami anakutetea kitu. Kanipa shida yeye anatetea.
Unajua ukiwa mwaminifu huwa huna wasiwasi.
Labda kuna pahali ulisahau kudelete.
Amna bwana we.
Saa ngapi hapa? Naona tunazidi kuchelewa.
Saa 9 sasa hivi. Shika hii simu yake.
Izuie. Bado ama
Almost, almost.
Hey, baba kwani watafuta nini hapo? Hamna
ama nataka
Ah, lazima
kitu.
kujitumia.
uangalie.
Ah, anashangaa labda ama atakusambaza credit.
Angalia balance ngapi?
Ah, siwezi sambaza credit. Hiyo nitakuwa mpumbavu sana, siwezi fanya kitu kama hicho.
Hata naumwa na kichwa jamani, hem fanya fanya twende.
Sikucha.
Sasa hiyo kuisha
Amregeshe simu yake.
Nimregeshe kwa nini? Amesema natumana 8,000. Haya, tumana.
yako sijaangalia.
Sasa kwa ni yangu ama kwa ni yake?
Si ni wote wawili, kila mtu simu yake.
Kwa sema kuangalia nakupa yangu sasa tatizo yake ina nini kwani?
Huwezi jua. Jua hata yeye ni binadamu, yeye hutembea peke yake, yeye kwa kazi yake,
Shika.
Ah.
ukiwa huko huwezi jua.
Angalia bana.
Sasa tuangalie.
Wateja nasikia kwa dania simfano.
Ile utazipata pesa ngapi? Hapo hata na yule mtu wako wa tuktuk huyo sijui atatubebea viazi na pesa ngapi.
Wachat na kizungu ama Kiswahili?
Eh, jamani wewe. Kwani swala mume wangu ndo mwingine muongelesha Kiswahili.
Sasa wewe
Haya hiyo ya Kizungu sijui mimi na chat nana.
Ndio lazima niulizie tu.
Oh. Wewe nayo hebu njoo pole pole tena chat na Kizungu. Na chat na nani? Shule gani?
Kambi mawe.
Kikwa?
Yes.
Hiyo na nzabara hizi.
Love. Umesema mume wako vipi?
Tangu sinihani.
Si nimemsevwani hapo ama uone? Ni hani?
Ah, naona love kwa mtu anaitwa Dafi Dafi.
M.
Sasa acha tunaona na hii. Hata uone vizuri. Lakini si ni love, naona I'm sorry my love. In fact, I wanted to call you earlier. I've just received a call this morning that my cousin passed away yesterday night in Norway. He has been suffering from heart disease.
Hebu ngoja mwanzo em. Hebu nione.
Tulia tu kwanza.
Ngoja asome amalize. Aha.
No, I'm sorry, I will make up to you after everything. Like, oh, I'm really sorry, my apologies. Hebu tuombe juu tu. Si hii ni 10th April, Daf.
We, hebu lete kwanza.
Ati good afternoon, love. Today I did not see you. Is everything okay? I waited the whole time in the beach. Bibi yako anamtext. Ndio akasema I'm sorry my love. In fact, I wanted to call you earlier.
Sikiza.
I've just received a call this morning that my cousin passed away yesterday night in Norway. He has been suffering from heart disease, though I'm sorry, I will make up to you soon. But you, I'm really sorry. My condolences. I just hope everything is fine, and in case you need me around, just let me know. I said it's all right. I will call you soonest. Hii ni 7th May naona morning babe, I'm coming, but there's heavy traffic. I may be late by 20 minutes. Bibi yake ameandika. Jamaa akasema all right, I've sent you some money. Get me Hennessy, Embassy, two packets, cold six beers, akaandika hapo Tusker Light na three packets of condom rough ride. Three packets of condom rough. It's all right babe, coming.
Ai, we ni muongo. Hebu em.
Ah, ndio hii.
Ah, hebu lete.
Si unajua kusoma ndugu yangu? Si umesoma?
Najua kusoma.
Hebu lete.
Ah, ah.
Lete simu yangu wewe.
Hadi okay babe, let me finish with some few visitors.
Huyu beef nani? Ngoja. Nipe simu.
Ah, hebu shika.
Condoms.
Hiyo sio yangu.
Shika.
Nipe simu.
Shika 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 simu yangu.
Nipe simu, nipe simu.
Ah, hebu tulia.
Nipe simu.
Ah, we hebu.
Wewe nini? Nipe simu.
Eh.
Nipe simu. Utanipa simu ama unipe? Sinakuuliza, utanipa simu ama unipe?
Hebu
Nipe simu.
una nini?
Nipe simu.
Ah, wewe.
Fungua, fungua, fungua. Fungua, fungua simu hapo.
Ah, wewe una nini?
Fungua. Fungua simu hapo.
Hebu niache, nifungue nini?
Fungua simu hapo.
Simu ni yako. Patiana simu kaka.
Mimi ndo namnunulia. Fungua simu. Utafungua ama ufungue?
Ah, nifungue nini sio? Ah, shika. Nini?
Ama si chat
Ngoja, hii pef na hii mahesabu ya kondomu ya nini? Nani huyo?
Si mimi, hiyo simu mwenyewe nilifanya kuomba.
Fanya kombo na nani? Alafu hizi siona picha zako hizi. Unaonitumana hizi. Kama si wewe. Sinakuuliza.
Kuachana na mimi, hebu niache.
Ah,
Una nini lakini?
nani huyo?
Songa tu kweli, hata kama ni msamaha.
Hamna mtu hebu.
Nani nitakupiga? Nani huyo?
Usimpige.
Ah, nataka kuconfirm nani huyo?
Weka takuti. Mimi sitaki watu wanilaumu.
Asema kwa kulaumu. Nani huyo?
Ah, hebu niache jamani.
Ongea ukweli.
Niongee ukweli nini? Wewe mwenyewe mimi sijui huyu amefanya nini.
Unafanya nini?
Hizi message ziko kwako. Ningoja na hizi picha.
Hamna kitu, hamna kitu hapa.
Hizi picha nani alituma?
Hamna hebu.
Hizi picha nani alituma?
Ah, hebu niache bana wewe.
Nipe simu.
Hebu utanivunjia simu yangu una nini?
Wanipa simu ama unipe? Nitafanyaje? Hebu rejelea, nitafanyaje?
Hamna kitu.
Nipe simu.
Ami ongea.
Nipe simu haraka, nipe simu.
Ongea tu kweli.
Huyu nani huyo?
Kama
Na hizi picha uko unamtumia nani? Hivi unakuwa nini unanizunguka mimi, si ndio? Nani huyo?
Hamna mtu.
Utasema kweli ama nani huyu?
Dafi ni nani?
Ah, wewe hebu niachie bana.
Dafi, hebu tulia, sio tutaongea. Sio tuongea.
Ah, wewe achana na mimi, una nini?
Dafi ni nani?
Una shida gani lakini?
Mimi na shida gani?
Ah, sasa wewe unao utambaje vitu na mtu alafu una nini unakubali?
Mimi mume wako na shida gani? Mimi na shida gani mimi? Si ndio?
Hebu niache.
Ah, hii picha za nini hizi? Za nani?
Ah, wewe.
Sasa hivi kuzunguka kote kumbe kwa watu wanachezeana.
Hamna kitu hemu. Wewe na hebu muongeleshe uko. Wewe ndio umeyafanya mwenyewe alafu ah, hebu niache.
Pita huku, enda wapi huko? Pita huku wewe, pita huku, pita huku, pita huku.
Usimpige, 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 usimpige.
Pita huku. Pita huku. Usipige nini?
Si uongee tu kweli.
Ngoja, huyu nani?
Kama ni kucheat umecheat, sema ukweli.
Nataka kujua eh. Nani huyu?
Acha ili ajue ukweli tu.
Bafe nani kwa? Nieleze nani huyu?
Rafiki yangu nani lakini mimi sishakwambia ukweli ni rafiki yangu.
Rafiki yako? Mwanamume mwanamke? Kwa nini unatumana hizi picha hizi?
Sawa basi mimi nitakwambia ukweli.
Azungumza.
Alikuja hotelini mimi mwenyewe akaniomba namba, lakini hakuna kitu mimi nimefanya na yeye.
Ah, sasa hujafanya na yeye. Hizi sijui mambo ya kondom, mambo ya bia na
Condom zilikuwa za nini?
Mbona wewe una nini kondom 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 za kazi gani?
nini. Wewe ni gawadi, si ndio?
Hebu niache.
Mimi nakusaidia tu. Sasa niache akupiga.
Unanisaidia ama ndo unaharibu? Ah, hebu mimi kwanza usiniongeleshe wewe.
Wewe nauliza hizi masuala ya kondom ya nini ya? Uko mpeleke kondom wapi?
Sikiza. Huyo mwenyewe hata akae Kenya mwenyewe kwanza, hata ni mzungu mwingine alikuja tu juzi pale mwenyewe akaniongelesha ndo nikampatia namba. Si eti kuna
Sasa kwa kuwa season kule chini, kwa kule baharini iko chini, ndio naamua sasa utatembea na wazungu, si ndio? Unizunguke.
Sitembei naye babe, sikiza.
Mbona message hizi za nini?
Mimi si nimekwambia, lakini mimi achana na huyu mtu, mbona anakwambia vitu zenye hata mimi mwenyewe
Si no message, si simu ni yako, si simu ni yako ama
Mimi hata sijamwambia kitu. Mimi sijaongea.
sasa kumaanisha angekuwa hatukumeona ingekuwa bado nini wa nani cheat mimi, si ndio?
Sikiza. Ningekuchiti vipi?
Message za nini hizi?
Hizo message zenyewe ni za lini kwanza? Ah, wewe mwenyewe uone hata ni juzi sawa, ni juzi sawa, ni juzi, ni huu mwaka ndo nimeanza kuongea naye na alikuja hotelini mimi akaniongelesha lakini sijakutana na yeye.
Kwa tarehe 20 tarehe ngapi ino? Mbona mimi nikiwa kule nakwambia kabisa kuna mtu fulani ankuja paka namba ya nini, unapenda namba yako. Ikiwa ni mwanamke sinapenda namba yako kwa kutumia pesa kwa kila kitu. Mbona ingekuwa si mistake kwangu hapa na nini? Na nakueleza kila kitu nikitoka kule baharini.
Okay, sawa, acha nikwambie kweli. Sikiza. Huyo baba alikuja akakula, mimi sijamuongelesha kitu, lakini aliniomba tu namba, alafu akaniambia atanitumania pesa, ndio maana alinitumania pesa juzi, alafu nikaongezea stock pesa na kumwambia.
Sasa ngoja, mimi nakupa pesa maskupi basi.
Nani?
Za chama nakupa sikupi.
Unipatie.
Sasa mbona unakuwa nini hiyo? Sasa ndio muhimu.
Last time ni vile ulikuwa una pesa ndio maana nikaamua kufanyia.
Oh, sasa kumaanisha kule nini kazi ikiwa low wafanya mambo yako huko nje, si ndio?
Mume wangu
Sasa bro, kama ingekuwa ni wewe ungefanya nini wewe? Unapenda mke wako vizuri alafu mtu akufanya kama hivyo akugeuka, ungefanya nini kama wewe?
Bibi, mbona wewe unamfanyia hivyo juu hapo na amefanya vibaya.
hamna kitu na nimemfanya.
Sasa mzungu wa nini?
Nini? Mimi kuna kitu
Nataka mzungu.
Sasa ni hivi, uko mahesabu twende sokoni, sende sokoni, sawa?
nimefanya naye wallahi, tena mtu alikuja juzi ndio maana nikanini sikiza basi nakuomba.
Sikilia hebu acha na mimi. Sikiza, mahesabu kwenda sokoni, sende sokoni. Naenda chukua kule niwaambie wale wafunge, kazi ni basi.
Ah ah.
Wale
Please, sikiza, naomba unisikilize tafadhali.
acha na mimi.
Nakuomba.
Wanaomba nini? Sina nakueleza mbona kwa unaambia kila siku kuhusu hiyo mahesabu ya hii message.
Basi sikiza, nakuomba sikiza, naomba unisikilize please.
Zungumza basi.
Hakuna kitu mimi nimefanya na haki ya Mungu tena. Wale unaweza mpigia simu muulize kama kuna kitu unaweza muulize.
Nipigie nini hizi message? Oh, si mambo ya kondo, mambo ya nini paka bia pia. Oh, wana bia wewe. Ah?
Mimi sikunywi pombe, kuna sherehe mimi nikunywa pombe leo na lini?
Sasa hizi kondom za nini?
Amna, mimi hakuna kitu nimefanya na nakuomba nisamehe please.
Wewe mwachana. Sikiza, kitu cha kwa toa pini, fungua. Nipe simu shika laini zako. Fungua, nipe simu.
Sikiza basi nakuomba sasa, moyo ukichukua simu yangu mimi nitafanya nani kazi?
Fungua, fungua. Utachukua laini, hakuna kazi tena. Azaa sokoni hatuendi tena. Sawa, hatuendi sokoni tena.
Sasa unaona, sijui umefanya.
Nenda funga mimi kule ndo basi.
Unaenda kufunga sasa unapaje vitu na mtu alafu
Si hizo message hapo ama kwanza nini hizo message? Ama za nini hizo?
sikiza, nakuomba tafadhali.
Wewe niambie ukweli, hizo message ni za usinishike, hauwezi kuongea.
Nakuomba, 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 nakuomba tafadhali, nakuomba.
Nitakupiga wewe.
Please. Nakuomba Mungu
Tena wajua. Mimi achana na mimi. Nipe simu wewe, nipe simu. Mimi ni oya natumia kijiji kabambe hichi ile kubwa naweka kule kwa sababu baharini kule, alafu namnunulia chochote atakacho nampa, alafu angoa ni gani sasa? Tuna nini sasa? Kwani umfiliwa? Toa laini zako. Toa laini unipe simu. Na kule nenda kufunga kule. Hiyo biashara ndo mbasi. Nipe.
Ay, uniache hebu.
Utajaza watu sasa hivi hapa, nitakupiga ujaze watu sasa hivi kule nitakutetea hapa hivi. Wale tu ujinga. Nipe simu.
Hebu niache tena bibi.
Eh? Wasemaje?
Kama mwache.
Asema kana. Sasa mimi mahesabu naenda kule hata sasa ni sokoni. Wale ndio wakwambia ni basi wafunge vile ambavyo utapauzika ni hivyo hivyo. Ambao utapauzika ni basi. Na biashara mimi naye imetoka. Nenda nao mzungu wako sasa. Angalia, wewe nenda nao mzungu wako. Unaona mzungu muhimu kushinda mimi. Yaani kule mimi nieneke nibehemeke kule nikutafutie wewe alafu nilete ujinga wewe.
Nipatie mic yangu.
Shika pesa zangu mimi usitoke.
Ongea na yeye kijambo.
Nachie tu hiyo kitu ndugu yangu, nikatie hiyo kitu ni safi, muhimu sana.